Sababu kwa kawaida jua na mwezi vinaweza kukushambulia, vina nguvu ya kukushambulia, lakini ili uende zaidi ya kawaida ni kuwa na nguvu na komandi ya kuliambia jua lisikushambulie wala mwezi usikushambulie. Kwa hiyo Biblia inasema jua linaweza kukushambulia, lakini pia katika Ezekieli 32 mstari wa 7 na wa 8, naomba tusome kwa sababu hapa tunafanya uchambuzi wa Biblia, na ili wasio washirikina ni vizuri kurudi kuona Biblia inasema nini. Katika Ezekieli sura ya 32 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: tena kwa damu ya Ezekieli 32 mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema hivi. Jifunze neno la ajabu hapa. Mungu anataka kuadhibu waovu, anawaadhibu kwa kushughulika na jua na mwezi na nyota na mianga inayotoa nuru. Mungu anaposhughulika na hii, usifikiri anashughulika na kuleta giza juu ya nchi. Nchi itaendelea kuwa na mwanga, lakini kuna kiwango cha ulimwengu wa roho kinachotoa amri na kinachoongoza maisha kwa kutumia jua, mwezi, nyota na maumbo yanayoleta mianga. Mungu anasema atafunikiza. Kwa maneno mengine ni hivi, adui akitaka kukushambulia kwa uchawi, anaijua siri hii, anakwenda kule juu, anaziambia jua na nyota na mwezi na mianga ifunike na isitoe mwanga juu yako. Jana kuna swali liliulizwa, sijui yule aliuliza kama amekuja ama hajaja. Jana kuna swali liliulizwa juu ya kupatwa kwa mwezi na kupatwa kwa jua na mantiki yake kiroho. Kwa maneno mengine, significance ya eclipses, sun eclipse and moon eclipse, significance yake. Na nikawaeleza ya kwamba Wayahudi na Waislamu, jua likipatwa na mwezi ukipatwa, wanakwenda kusali kwenye nyumba za ibada. Hata leo hii wakitangaza mwezi utapatwa ama jua litapatwa, Waislamu watakwenda msikitini kusali. Wakristo watabaki wakipiga picha na kutazama kwenye televisheni nchi mbalimbali zilizoguswa na kupatwa na jua. Kwa nini? Ni kwa sababu Wakristo hawajajua ya kwamba iko maana kubwa sana. Jua linapopatwa ndio wakati ambako nguvu za giza hutamka, ndio wakati ambako nguvu za giza hunenea watu uovu, kwamba kama jua lilivyopatwa ama kama mwezi ulivyopatwa, ndivyo na huyu baraka zake zinafunikwa. Umenisikia vizuri? Ndio maana ni wakati muhimu. Nitakuonyesha mbele kidogo Biblia inavyosema. Mungu anajua siri hii. Ndio maana Mungu anawaelekeza Waisraeli kuwa makini sana katika maumbo ya mbinguni. Maumbo ya mbinguni sio vitu vya kutania. Zinaweza kuwa baraka kwako ama vikawa taabu kwako. Kupigana kutoka mbinguni ni kuyatumia maumbo yale. Sasa unaona Mungu katika Ezekieli 32:7 na 8 anaadhibu kwa kufunika jua. Maana yake nini? Hata wewe unapoingia katika maombi kwenye vita, unaweza kushambulia adui kwa kutumia Ezekieli 32 na 37 kwa kuamuru ya kwamba jua lifunikwe, mbingu zifunikizwe, jua lisitoe mwanga, mwezi usitoe mwanga, nyota zisitoe mwanga, na maumbo ya mbinguni yasitoe mwanga kwa huyo adui unayetaka kumwombea. Bwana asifiwe. Najua nawafundisha high tech war. Hii ni high tech spiritual war. Ni kiwango cha juu sana cha vita ya rohoni. Wakristo hatujawahi kujua kutumia hizi, lakini wachawi na waganga wa kienyeji wanajua sana kutumia maumbo ya mbinguni kwenye kulaani, kwenye kuzuia mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inaonyesha vile. Jambo la tisa, katika Isaya 30 mstari wa 26 kuna jambo la ajabu ambalo linafanana na Ezekieli 32:7 na 8. Sasa Isaya 30 kuna jambo kubwa Mungu anafanya. Tusome pamoja kitabu cha Isaya sura ya 30 Mstari wa 26. Kitabu cha unabii wa nabii Isaya sura ya 30 mstari wa 26. Biblia inasema hivi: na tena nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua, na nuru ya jua itaongezeka mara saba kama nuru ya siku saba. Katika siku ile Bwana atakapofunga mapigo ya watu wake na kuiponya pigo la jeraha yao. Sikiliza kwa makini. Tumeona katika Ezekieli 32 mstari wa 7 na wa 8, Mungu anaadhibu wabaya kwa kufunika mbingu, jua lisilete mwanga na mwezi usilete mwanga. Mungu anaadhibu hivyo. Katika Isaya 30:26 Mungu anamwambia Isaya awaambie Israeli wamepigwa, wamepata tabu, wameshushwa. Mungu atakapowarudishia baraka, Mungu atakapowainua na kuwarudisha kwenye viwango vyao, Mungu atakachokifanya, atashughulika na jua lao, atashughulika na mwezi wao. Atashughulikaje? Atalifanya jua la siku moja liwe na nguvu kama jua la siku saba, na ataufanya mwezi uwe na mwanga kama mwanga wa jua. Sikiliza, kwa kawaida hili jua linalotuunguza, hili jua linalowaka ni kali sana. Sasa fikiria hili jua unaloungua nalo wewe kipindi hiki liongezwe mara saba. Si utapita njiani unawaka moto. Sasa kwa hiyo kwa vyovyote ni lazima tujue Mungu hazungumzi jua hili unaloliona kwa macho. Mungu anazungumza jua likifanya kazi katika ulimwengu wa roho. Ile baraka inayotokana na jua ije mara saba, ndio Mungu anasema. Ile baraka inayotokana na mwezi ije mara ya siku ya kama ya jua. Kwa nini? Kwa sababu jua ndilo linalompa mwezi mwanga. Mwanga wa mwezi, mwezi hana mwanga. Anaposema mwanga wa mwezi utakuwa kama mwanga wa jua, anavuka kiwango cha kawaida. Nyinyi mnakumbuka wakati tunasoma shule za msingi tulifundishwa jinsi ya kuchukua mwanga wa jua kwa kutumia kioo na kuuhamishia, unawaka upande mwingine. Ndivyo mwezi unafanya kazi. Mwezi ni jirude lipo tu, ni lazima lipate mwanga kutoka jua. Likishapata mwanga kutoka jua lina reflect ule mwanga, unakuja unaona mwanga wa mwezi. Mungu anasema hivi, anapotaka kumbariki Israeli na kumrejesha na kuzifunga jeraha zilizopigwa, anabadilisha mwezi, hauwi mwezi, unakuwa na mwanga wa jua. Maana yake mwezi utatoa mwanga wake wenyewe.